Watoto wa mami, maadui wa mami washindwe, maadui wa Yerusalemu washindwe, maadui wa Devi na Mose washindwe, maadui wa mashiriki washindwe. Mungu tunasema ni asante, maana hapa umetufikisha siku ya leo, sio kwa uwezo wako, kwa uwezo wetu, bali ni kwa nguvu zako Mungu wa mami. Tunasema ni asante. Sisi ni wakosaji, tunaomba tusamehe. Tusamehe Mungu, bali ni kwa Mungu wa mami. Baba, tunaomba tuongoze katika hii mkutano Baba. Tuanze na wewe Mungu wa mami, tumalize na wewe. Baba, tunasema ni asante kwa kutufikisha siku ya leo. Mungu wa mami, wewe ndio unajua mwanzo na wewe ndio unajua mwisho. Tunaomba Baba, na ile hatujaomba tuombee. Tuomba kwa jina yako na mkombozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen.
Mwokozi Yesu. Baba Mwokozi Yesu. Mwokozi Yesu. Yesu Mwokozi Yesu.
Tuache mambo.
Toka Matui, hata Matui kwa Machakos District. Niko na shukurani kubwa sana watoto wa mami. Nilienda kwa ofisi ya Lands. Kulikuwa na mambo baya sana ilikuwa yanaendelea huko. Lakini Mungu wa mami alinitendea miujiza watoto wa mami. Nilikuwa nimetoa photocopy ya title deed, ndiyo hii watoto wa mami. Mungu wa mami alitenda miujiza hata watu huko walishangaa. Akanitetea, sikuwa na lawyer hapana. Lakini Mungu wa mami akatenda miujiza, nikapata ushindi watoto wa mami. Asante Mungu. Photocopy. Ruka ruka. Asante Mungu wa mami. Mungu wa mami na ulinde mami mahali ya kulinda mami. Isipokuwa tuamini bado tuko na mami kiroho watoto wa mami. Mami alituachia upendo, katuachia unyenyekevu, upendo na unyenyekevu. Tujaribu kupenda.
Mtoto wa mami. Asifiwe sana. Mimi namrudishia Mungu shukurani. Mimi mtoto wangu ni ule ametoa pale ushuhuda akasema mama yangu alisomeshwa na mami. Kwa hakika mimi ni living testimony wa kusomeshwa na mami, lakini bahati mbaya wakati mami aliaga nilikuwa nyumbani. Sasa sikupata nafasi ya kuweza kusimama nishuhudie vile mami alinisomesha mpaka Sweden nikamaliza. Ametuachia Roho Mtakatifu. Yeyote mwenye ataamini Mungu wa mami. Kuna wenye wataimba, kuna wenye wataona, kuna vipawa nyingi sana mami amewachia. Bwana asifiwe. Ningeomba mtukue na upendo.
Bwana asifiwe sana. Watoto wa mami, mimi nina shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa maombi ya mami. Watoto wa mami, eleza mami ukifuata hata kama ni shamba una utanunua. Bwana asifiwe sana. Mami alikanyaga kwetu akasema kwa mteremko hakuna shamba. Akasema nikitoka hapa mtoto atanunua shamba. Nilinunua shamba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikanunua ploti nikajenga maduka. Bwana asifiwe.
Imani yako ndio inakuponya. Na mimi alikuwa nakuambia imani yako ndio itakuponya.
Tulikutana naye asubuhi nikija, akaanza kuniambia yeye ni mchezaji mpira. Wachezaji mpira pia alikuwa anawasupport. So akaniambia kama watapata time watakuja hapa siku moja wakiwa wamevaa uniform, waonyeshe zile mami uniform alionunulia na kila kitu, na amesema tuendelee tushikane pamoja na huo upendo wa mami tuzidi kudumisha.
Watoto Bwana asifiwe tena.
Nyayo tu kwa.
Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka Sauti Mugirango. Niko na Biblia. Isaya 25 fungu la kwanza inasema, E Bwana, wewe ndio Mungu wangu na nitakutukuza na kuhimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu. Nitabariki maisha yako. Na niko na wimbo. Usiku waendelea, mchana umekaribia, tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia, tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu Yoshua mlango wa 1 hadi wa 9 unasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Asanteni.
Imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe itakupeleka. Imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe itakupeleka kwa Baba. So watoto wa mami nawahimiza muwe na imani na muwe na upendo. Bwana alituunganisha sisi sote. Hakuwa anaangalia wewe ni kabila gani, wewe unatoka wapi, wewe umefanya nini. Alikuwa na ile upendo ndani yake. Tarajio la kufurahia dunia na tutayapata wapi makao na miungu mingine, usijifanyie sanamu zako za
Bwana asifiwe tena. Tunashukuru Mungu wa mami yule ametulinda, tumefika siku ya leo tukiwa wazima. Sisi wote tuko hiyo ni kwa ajili ya maombi ya Mungu wa mami. Kwa hivyo tunazidi kumshukuru na kumtukuza. Bwana asifiwe tena. Tutaweza kusoma maandiko matakatifu. Wala kuna vitabu vitakatifu. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati. Tutasoma mlango wa 6 kuanzia mstari wa 4 tufike mstari wa 11.
Bwana si watoto wa mami. Asifiwe tena. Tutasoma hiyo kitabu ya Kumbukumbu mlango wa 6 kuanzia mstari wa 4. Sikiza Israeli, Bwana Mungu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Bwana asifiwe watoto wa mami.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu tunasikia alikuwa ni Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli kuwa wako na Mungu mmoja peke yake. Mungu yule ambaye aliwatoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Ndio Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli kwamba ni vyema wampende Mungu wao peke yake, watoto wa mami. Watoto wa mami, tuko na Mungu wetu peke yake ambaye ni Mungu wa mami. Hatuna miungu mingine ya hapana. Tuko na Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa mami. Na ni jukumu letu kwa watoto wa mami tuweze kupenda huyu Mungu wa mami. Na tuweze kumpenda kwa moyo wetu, jinsi ambavyo tunasikia Musa anawaambia wana wa Israeli wapende Mungu wao kwa mambo ya tatu. Kitu cha kwanza amewaambia kwa roho zao, kwa moyo wao na kwa nguvu zao. Watoto wa mami, wakati umekuja hapa ni jukumu lako kufungua roho yako kuweza kumkaribisha Mungu wa mami kwa roho yako. Unampatia nafasi ili achukue nafasi kwa roho yako ili aweze kutawala. Kitu cha pili, wakati unamwimbia, unamrukia, ni nguvu zako unamtolea. Na pia kuna pale amesema kuwa nirukia kwa ujana wako, nguvu zako utakapofika nitakurudishia nguvu zako. Wakati ambapo tuko hivi tuko na nguvu, wacha tuweze kumwambia Mungu wa mami kwa hizo nguvu ambazo ametupatia, tumrukie, na tutakapopungukiwa na nguvu atatuweza kufariji na kuweza kuturudishia zingine.
Haya, mstari wa 6. Na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Bwana asifiwe. Nyinyi ni wazazi wetu wa mama na pia ni wa baba zetu. Kwa hivyo ni jukumu lenu kama wazazi wetu muweze kutufunza mienendo ya Kristo. Unasikia Musa anaambia wana wa Israeli ni jukumu lao waweze kuwafunza watoto wao mienendo ambayo inafaa.
Kwa hivyo pia ni jukumu lenu wazazi wetu, wa mama na baba zetu, muweze kutufunza njia ambayo tutashika sisi kama watoto wenu ama kizazi ambazo kinachipuka kuweza kueneza Mungu. Kwa hivyo ni jukumu lenu watoto wa mimi, pia tunaambia, tunasikia Musa akiambia wana wa Israeli waweze kuwafunza watoto wao mienendo ambayo inawafaa ili pia waweze kuwaeleza kizazi chao ambacho kitakuja. Nyinyi muwe kielezo chema kwa sisi, mtufunze njia ambayo inawafaa. Wazee watuelekeze mahali ambapo tunapotea, watuoneshe njia. Kuna mabonde, kuna milima, lazima pia kuna pale pengine tutakanyaga tusikie tumetereza. Pia ni nyinyi mturekebishe, kuna tunapotea mnatuonesha hii njia, hapana, hii haistahili watoto wa mimi. Rudini hapa mkaweze kushika hii njia. Hakika Mungu ametuweze kubariki. Tuendelee.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Wakati tuko hapa watoto wa mimi, ni jukumu lenu mkatufunzishe neno la Mungu. Muwe ni nyinyi ndio mstari wa mbele kwa kuongoza sisi kama vijana ama watoto ambao wanachipuka. Muwe ni nyinyi wa kwanza kutuonesha njia ambayo tutafuata.
na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo itakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena iandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Bwana asifiwe. Hizo ni sheria ambazo Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli waweze kuzifuata. Mami alikuwa na sheria zake ambazo alikuwa amesema tuweze kuzifuata. Lakini kama ungefuata sheria za mami, ungekaa na mami hapa kwa hapa na mngeikorofishana ama kuletana ama kuombea kufanya hivi, hapana. Mami alikuwa na sheria zake, na pia ni sisi ni jukumu letu watoto wa mami tuweze kufuata hizo sheria ambazo mami alikuwa nazo. Hapana, wacha tushike sheria. Kwa Musa anaambia wana wa Israeli, mkishika sheria za Bwana kuna manufaa. Wacha tusikie ni manufaa gani ambayo Mungu alikuja kuwabariki wana wa Israeli.
Mstari wa 10. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahim na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Mstari wa 11. Na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usiyojaza wewe, na visima vimefukuliwa usio kufukua wewe.
Bwana asifiwe. Unasikia kuwa Musa aliambia kuwa wana wa Israeli wakishika sheria za Mungu na kuweza kutenda mambo ambayo Mungu alikuwa anataka wafanye, Mungu angeweza kuwabariki na mazao tele. Unasikia wangebarikiwa na miji ambayo hao wenyewe hawakujenga. Kwa sababu tumebarikiwa na madhabahu. Kama miongoni sisi ambao tumezaliwa hapa, sisi tumezaliwa tukakuta madhabahu yako Yerusalemu. Hiyo ni baraka tumepokea. Hatujayajenga lakini tumeyapokea. Tunasikia pia anasema watabarikiwa na vijito ambavyo hawakuvichimba wenyewe. Wakati tulikuwa na mama yetu hapa, tulikuwa tunatoka na baraka tele. Tunatoka na miwa, tunatoka na maembe, miogo. Hatukuwa vipanda, lakini kupitia kwa maombi ya Mungu wa mimi tulikuwa tunavikula sisi ambao hatujavipanda. Tunasikia Musa anasema mkishika sheria za Mungu atawabariki na pia mazao ambao nyinyi ambao mkupanda. Utasikia tu baraka zinafunguka, unaenda unasikia kazi. Kwa hivyo wacha tushike haya wa sheria na tunajua kuwa tukifanya hivyo kuna mafanikio. Tutabarikiwa, magonjwa yataenda, visirani vitaenda. Hizo ndio mimi ningependa tu kuwahimiza hilo, na ningependa tu kuweza kuacha kwa hayo kwa siku ya leo, tukaweze kutafakari na tuzidi kueneza injili la Mungu wa mami. Dunia inanisumbua na roho yangu naiweka kwako, Mwokozi nisaidie. E Bwana wangu mimi nakupenda, lakini dunia inanisumbua na roho yangu naiweka kwako, Mwokozi nisaidie. Mwokozi nisaidie,
Mungu wa mami, usiache Mungu wa mami. Mungu wa mami akulinde pale utaenda. Wale wageni wamekuja hapa, Mungu wa mami wafungulie njia ya madirisha. Wacha ni atuamini na tuombe watoto wa mami. Nakushukuru Mtakatifu wa Israeli. Asante Mungu wa mami kutufikisha siku ya leo. Asante kututembeza Mwenyezi Mungu kwa makubwa na madogo. Umetuwezesha tukaona Jumapili ya leo. Tunapoelekewa kuzaliwa kwako Mwenyezi Mungu, uzaliwe ndani yetu. Utulinde, tutakase. Utusamee dhambi zetu. Tusamee kwa mvurugano tunaweza kuwa kati yetu Mwenyezi Mungu wa mami, tusamee. Tusamee kwa tunaweza kuwa tumeongea. Tusamee kwa yote tunaweza kuwa tumetenda ambayo tumepita mpaka Mwenyezi Mungu, Mungu wa mami tusamee. Utulinde, tutakase. Uwe pamoja nasi. Tunakemea kisirani inaweza tufuata katika jina la Yesu Kristo. Kifo kwetu toa. Ajali toa. Mungu wa mami, kuna mmoja wetu ambaye amepoteza mtoto wake Mwenyezi Mungu. Mungu wa mami ndio mfunge kamba. Tufunge kamba Mungu wa mami. Usituache Mungu wa mami. Tunakemea kifo katika jina la Yesu Kristo. Kifo katika Yerusalemu toa. Kifo toa. Ajali toa. Magonjwa toa. Mungu wa mami, tulinde tutakase. Tunaweka nyumba ya mami mkononi mwako. Tunaweka Devi na Mose mkononi mwako. Walinde watakase Mungu wa mami. Fungulia watoto wa mami wote wapate mapato. Walinde watakase. Kifo kwa Yerusalemu toa. Magonjwa riswa. Magonjwa ya miguu toa. Magonjwa ya mikono toa. Magonjwa ya kifua toa. Mwenyezi Mungu, Mungu wa mami, tunapanga makumbusho ya mtumishi wako mami. Mungu wa mami, fungua hizo njia madirisha. Uwe pamoja nasi. Ni machache nimeomba kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu wa Nazareti. Amen.
Mtoto wa mami takusaidia na 2,000, wewe ujishikilie nayo. Njoo, Mungu akusaidie. Ni hivyo watoto wa mami. Bwana atulinde tuonane tena Wednesday.